Nikiwaambianga Willy Paul hana akili, nyamazeni. Willy Paul anaga akili. Na ndo maana Willy Paul ana need tu manager mwingine ako na akili. Unajua niliona hii picha Willy Paul amepiga na Bahati. Mnajua kuna vitu zingine mimi husema siombei mwanaume yote aende jela. Kama kuna situation zile tunaweza malizana before nifike jela tumalizane. Mnakumbuka wakati Bahati alishikisha Willy Paul juu sijui Willy Paul alisema nini. Yet we all know hizo vitu Willy Paul alisema ni za ukweli. Alafu Willy Paul tu anaenda na kana Bahati anapiga naye picha. Nyinyi mnajua mwanaume ule anataka kukupeleka jela ni mwanaume ule yani mjinga tu kwa kitu. Unajua kuna ile kitu kwa nini unashika msee? Yaani kuna hata tukiangalia huyu msee anaenda ndani, hii reason ina make sense. Bahati ni mtu ako na wivu, Bahati ni mtu ako na roho mbaya, Bahati ni mtu alidanganya wasanii kaa 10 waende event yao, anawajui nini mafala, wakajibeba wakaenda. Na wase wote walienda hiyo event, niliwaambia mambo yenu inataka kuwa mbaya. Bahati ni mtu wa swara. Ndio tukiangalia kila mtu ule alienda hiyo kwa hiyo event, mliona vile vitu zinawafanyikia kifedule fedule. Hii nikaangalia hivi Willy Paul, yani Willy Paul ni duanzi. Ushasikia duanzi? Tu ni Willy Paul ameenda akatafuta Bahati, wakakaa chini wakapiga picha. Nashangaa, oh bro. Bro, mimi nawaambia kwa hii life. Sikieni tu kwa hii life. Siku yote ukitaona mwanaume anataka kukupeleka ndani kwa kitu ya ufala. Unajua kuna wale wanaume hata tukiwa mtaani tu walikuwa kitu kidogo karao. Kitu kidogo karao. Mimi nakumbuka kulikuwa hadi na boy akipigwa anaenda karao. Anaanzisha uchokozi akipigwa karao. Unajua kwanza hata ikiwa majuu hao wanaitwa masnitch. Juu ukiangalia ile kitu Bahati alikuwa anashikia Willy Paul, ulikuwa unaona tu ni kitu ya ufedule. Yaani hiyo ni kitu, lakini Bahati ni mtu pia nadhani huyu jamaa ako na low self esteem. Because pia vitu muona akifanya, manguo matress zile anavaa, unajua hata kupeleka boy karao. Unajua mimi hata sasa naweza kuwa na dem. Na mtu achongwe dem yangu, mtu aseme nini. Unajua kama ni ukweli haifai kunihurt. Unajua kama ni ukweli inafaa kunihurt. Kama si ukweli haifai kunihurt. Na kuna vitu zingine because mu husema kuna vitu zingine tu yani unaona kama yani ushaona, mimi nishaona watu, wacha tu niseme hiyo point vizuri ndio muelewe. Mimi nishaona watu, mtu anapiga msee juu mtu amesukuma demu yake ama ameumiza demu yake. Ushaona mtu, yani kuna mimi siwezi hata fight na mtu ati juu ametukana demu yangu. Siku ile nitapata demu ati mtu atukane demu yangu ati wewe kwenda hizo ni ufala. Ni kama unapata demu yako sawa, anakatiwa alafu unapiga huyo chali. Si unafaa tu kuachana na demu yako because mbona anapatia huyo chali attention? Unapata demu yako anaswagwa. Of course kuna wale watu wanapatanga mademu wao akiswagwa, nishaona video mingi, mshaona wanapiga ridhia watu wote. Pa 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 pa. Pa. Hiyo ni poa. Bibi ya wenyewe is a no go zone. Lakini point ni ukipata bibi yako anafanya vitu za ufedule, ni bibi yako amekubali. Wewe mwanaume kama unamfanyia kitu ya ufedule, hiyo ni extra. Unafaa kuachana na demu yako. But imagine ati napata demu yangu ako date na chali, napiga huyo chali. Tuambianeni tu kweli. Unapata demu yako ako date na chali, alafu unaanza kupiga huyo chali. Mimi kwanza nikiona hivyo, unajua kama huyu ni bibi yako, unaishi naye, ukimpata akifanya kitu wewe ufedule, jambo kama hilo, unamwambia nimekushika, kama mko na watoto we are done. Unaenda unaachana huyu mwanaume, huyu ni mwanaume. Because demu yako kama anajua ameolewa, anafaa kukata mazoea na mwanaume yeyote. Demu yako kama anajua kwa relationship, a serious relationship, anafaa kukata mazoea na wanaume wote. Mna get? Demu yako akianza kuongea na watu, si yeye ndo ame encourage hiyo conversation. Sasa niambieni nielewe kama mtoto mdogo. Baha alienda akashikisha Poze, akamshikisha, akampeleka ndani. Juu kitu mtu alisema juu ya bibi yako. Hiyo mshaona wapi? Juu ni mwanaume ako na low self esteem. Nikiuliza tu na siko ubaya. Mimi nasema kitu ile niliona ikifanyika. Mtu anakuja ati mtu anachongwa ati hey, demu yako ni kibogoyo, ni enda karao. Sasa mimi nashangaa bahali enda karao na dress.
Unajua atakuwa na madress mingi zile uvaa. Unajua pia mnaangalia vitu mtu anafanya. Ndio maana naambia Baha career yake hata imeisha. Clout zote amechase zimeisha because ye ni mtu unajua hata kama mi husema God amekubless, umeamua kuswitch kwa mtu wa kifedule, usioneshe Mungu mgongo. Baha anaoneshanga Mungu mgongo na hizo manguo anavaa. Yeye hata Mungu mnajua kwa Biblia inasema mwanaume acha akae mwanaume, mwanamke acha akae mwanamke. Hizo vitu zinasemwa kwa Biblia. So hata ni vile niliona huyu mtu anafanya hizo vitu za ufedule, nikasema huyu ameanza kuonesha Mungu mgongo. Ndio maana namwambia Bahati hakuna talent yake inaweza rudi. Na Mungu, unajua Mungu kwanza alikuwa amefavor huyu kijana because Baha hajaikuwa na talent. Baha ni kama Mulamwa. Kuna wale watu Mungu huonea huruma, anakuambia wewe nimekuonea huruma, kuja nikushike mkono. Unajua Baha alionea huruma na Mungu, Mungu alimuonea huruma akampatia hiyo platform because kuimba ali wapi? Unajua hakuna, unajua mimi husema, nilisema hii kitu na nairudia, kuna watu wajui kuimba lakini wanajua kupiga hesabu ya mziki. So Baha hata anaga hesabu ya mziki yake, ilikuwa tu bahati Mungu alimshika. Alafu yani kuna watu tu waduanzi hii Kenya, kuna mtu mwingine sijui anaandika nini. So point yangu ni Willy Paul ni duanzi, na ndo maana Willy Paul mziki yake haizi grow. Unajua because ya hizo moves ana make, mziki yake haitaiweza kugrow. Unaona, haitawahi. Unajua atabakingi tu hapo. If kando ya kubaki hapo anaweza isha, ataisha. Si anaweza, ataisha because unajua kama ugrow una dedi. Unajua ni kama Meja. Unajua kama ugrow una dedi. Because mimi nakwambia hii ni rule, hata tulikuwa tunajua tukiwa mtaani pale Majengo, mtu yote tunamuona na sanse hatuongeangi naye. Unaona? Mtu yote tunamuona wale tulikuwa tunacheza nao, kuna watu tukiwa mtaani mabuda zao walikuwa wanaishi kwa kambi. Yaani yeye amezaliwa, tumesoma naye hapo premo, shule ya nini ya, si unajua hizo shule tulisoma ni za nini, za city council. So tumesoma nao but wanaishi kambi. So unapata hata tukiwa tunacheza wanasema vile mabuda zao ni watiaji, wanachongoana ati budako leo amewekwa kwa gate. Unajua hapo kambi pia kwa barracks kuna ule uka kwa gate. So huyu anakuanga kama watch. So au tulikuwa tunaongea nao because amezaliwa akapata budake ni karao. Kuna wengine hata walizaliwa akapata budake ni karao akakuwa mgondi. But kama wewe tulikuwa tunaangalia vijana, kama wewe tu wewe si budako si karao, lakini unapenda tu mastori za masanse, huo ni mtu tulikuwa tunachorea. Najua ndani ndani mu husema not unless mtu amefanya kitu ingine hatari, mada. Kairo amerusha watu kaa 10. Yaani kuna watu tu wa kuombea ndani. Kairo unakumbuka hadi alikuwa anaombea hii anashikwe. Ian naye tu, unajua kuna zile situations za kuangalia hiyo story ya Ian na Sanse. Huyu Sanse alikuwa mtu wa kifedule, ni kama alikuwa anataka kutoanisha Ian, Ian akakataa, wakafight. Yaani hiyo ilikuwanga ni kesi. Unajua hizo za kufight. Ati tumefight unapeleka mtu ndani juu ya kufight. Hizo ni ufedule. Not unless yani huyu mtu ni mwizi na alikuwa anataka kukuua. Lakini tu tumekutana, ushaona wale watu wanakimbianga kuchukua P3 ni watu wa kifedule. Unajua ati tumekutana tu tumekosana kidogo, tumepigana kidogo, umebleed kidogo, ile ya wanaume kustretch. Unajua kuna ile kufight na kustretch, kurusha mkono tu ile ish, ish, ish. Unajua ile tu ya ish, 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 ile kuna ile kustretch. Unapata mtu mmestretch kidogo amekimbia sanse, huo ni mtu wa kifedule. Unaona? So hao tulikuwa tunawachorea. So imagine huyu Baha alikuwa anataka kupeleka Willy Paul Sanse. Hiyo ni kesi. Na ukirudi nyuma uangalie story, mbona huyu kijana anataka kupeleka huyu Sanse? Ni kesi ingine ya ufala. Which mimi niliona ule Nika the Queen alikuja hadi akasema story zingine ni ukweli. Niliona ule mdenge kwa gari na huyu, yani mimi hata siku ubaya. Mimi kuna watu mia mtainiona nao. Najua kuna watu wengine tu unaangalianga hivi unajua ubaya kanga tu mtu wa ufedule. Kuna watu tu mia huwezi niona nao. Najua mimi najitambua. Kuna watu tu yani ni wa ufala, hauwezi niona nao na tunaongea naye nini? Oh, snitch. Yani unapeleka mtu polisi juu ya ma feelings. Juu ya ma feelings. Oh, yeah, yeah. Mnajua hiyo ni uduanzi inakaaje? Napeleka mtu karao juu ya vile na feel. Hey. Na mjue pale kwa Sanse ukiona mtu ndo nasema mtu yote anakupeleka huko ni mtu umesimama juu ya rag na anaifuta uanguke, because huo ni mtu anataka Maisha yako isimame, because ukiwa ndani number one, hata kama uko na biz gani haitaendelea vifiti. Not unless umeoa, uko na bibi, uko na familia, ushamuonesha ropes, which tunajua Pozze hakuwa ameoa, unajua. So mimi nashangaa tu, yani nimeona hiyo picha Pozze amekaa na Baha, nikasema huyu kijana, unajua kuna pia wale watu tu wanazaliwaga wakwe maduanzi. Unaona Pozze ampiga picha na Baha, we kwenda. We Pozze ni mtu wa ufala. Unajua Pozze ni mtu wa ufala sana. Unaendaje kukaa na mtu kama huyu? Kumbuka hiyo siku Pozze alikuwa ameshikwa na hana kitu. Masimu huko akiomba watu bon, yani mapicha mbaya. Na ujue Mungu pia alipunish Baha because after hapo ile story ya Pozze na nani na Diamond ikaweka Pozze juu. Watu hata sasa wamesahau Baha ni nani. Unajua kuna hata ngoma, kuna ngoma zingine wacheni niwaambie old school unaweza enda sahii kuzisikia na unasikia hii ngoma ilikuwa kali, mixing and mastering, yani mambo mingi sana unasikia kwa hiyo ngoma ni poa. But niambie ngoma gani ya Baha unaweza enda kusikia hata usikia hata nini? Ni ufala. Jamaa hajawahi kuwa na talent lakini roho ni mbaya. Roho mbaya. Kijana mdogo tu ako na roho mbaya. Yeah, sijaona kijana kama huyu. Na hiyo roho yake mbaya ni because ya kuonesha Mungu mgongo. So anaenda club, amepanda juu ya meza anakunywa. Najua na wewe ulilia hapo kwa stage, mimi yake God. Mimi yake God sikai. It's okay. God, God aki pale umenitoa. Sitai kuacha God. Na mimi sitaiacha God. Bro, nyinyi mnafikiri Mungu ni mtu wa kuchezea hivi? Mungu alikuwa anaona na amepatia huyo kijana bahati. Mungu amepatia huyo kijana bahati alafu akuja akojolee. Nyinyi mnafikiri Mungu ai hata kwa Bible kuna kwa Matthew inasemaga ile story. Hata mimi nishaiongea hiyo story, nishawaambia ule mtu alikuanga na kesi akaenda mbele ya judge. Judge akamwambia, huyo msee akaplead, judge akamwambia nimekusamea, sawa, kila kitu. So huyo msee kutoka akaenda akakutana na mtu anamdai, sawa. Kukutana na mtu akaenda akakutana na mtu anamdai. Kukutana na mtu anamdai, akaambia huyu mtu anamdai, usiponilipa pesa yangu yote leo na kufunga na kutupa wewe na familia yako na kila kitu yako kwa jela. Huyu msee hakuwa na doa, akaplead naye akakataa. Huyu msee akamtupa kwa jela. Sasa akaenda akaambia ule judge, nani amefanya hivi na hivi. Judge akasema okay, yeye mlete pia yeye atupwe ndani juu ya zile vitu zote amefanya na hajalipa. So tukiangalia maisha ya Baha, yani vitu ngapi amefanya, Mungu amemsaidia na Mungu amempatia platform. Yeye akuje afanye hivyo Willy Paul. Mimi wacha niwaambie, kama ya Cairo siwezi sahau vile alifanyia, aliongea juu ya Ian, ya Baha siwezi sahau. Mimi na respect mwanaume ule ana handle vitu kipedeje. Usikimbie kupeleka msee ndani kama yani kuna kesi tu mnajua kitu nasema, kuna kesi tu za ufedule zile zinafaa tu kuhandliwa. Unajua, bila kujaribu kusukuma mtu, yani kumharibia tu life. Kuna kesi tu zinafaa tu kuhandliwa, malizane. Alafu hii ni kitu mtu alisema ya internet, which Nika the Queen alikuja, watu wengine wana believe, hata mimi na believe. Sasa utatushika sisi wote juu ya kuamini Pozze. We ishia, we ni mtiaji, Baha ni mtiaji, hiyo nawaambia. Huyo kijana ni mtiaji. Yeah. Na ujue kwa nini hata Pozze alienda kukaa na huyu kijana na kupiga naye picha? Because Baha ashajua watu ni wafala. Mliona vile aliita watu, ati watu wazima, ati tukujeni. Na niliambia watu Guardian Angel alienda huko. Vile alienda mnaona muziki yake sasa inaenda wapi, na nilimuona. Unajua hakuna kitu mbaya kama kuona mtu. Nilimuona Guardian. Na unajua after hapo Guardian alienda nikamwambia umekuwa mtu wa kifedule, wewe ni mtu umeokoka unaenda huko aje. After hiyo nikaona Guardian na nini na maproducer wengine wa ufala nilimuona. Yaani hakuna mtu alienda hiyo event. Mambo inaenda vizuri. Peter Salasya muliona akinyoroshwa makofi. Hakuna mtu yani alienda hiyo, hakuna mtu. Nyinyi mnaona hata ile ya kwanza bahali ita watu. Ile ya Netflix. Si mliona after hapo size 8 wameachana na Mo akaufala, Riggy G akafutwa. Yaani kila mtu tu hapo, Prezo akafaint. Unajua? Yani kila mtu tu alikuwa associated hapo. After hiyo Karen Nyamu akastakiwa huko kwa ex.
Yani ilikuanga tu mambo mob, yani mtu yote anajiassociate na huyo kijana. Huyo kijana ana roho mbaya. Nyinyi jiulizeni tu hiyo circle yake yote, wale watu walianza nao, hana hata mmoja sahi. Hana hata mmoja, hata mmoja ule unaweza sema wako na yeye intact. Mbona wote tu wameenda enda hivi kifedule fedule? Alafu mnafikiri bado ati, yani Makenya content creators ni wa kifedule? Yani mnaamka tu mnaenda event, hata mjui event ni ya nini. Unajua ni kuwa mjinga. Umeamka tu unaenda event. Ai, idle people. Lakini nikaona yenyewe Baha amebeba hawa wasee ufala. Mimi sijai lakini nilikuwa na Eric Omondi huko na akili. Eric Omondi alikataa. Yaani kuna maselebu mnajua alikataa kwenda hiyo ufala. Lakini wale watu walikuwanga idle. Wapi nakuja? Wewe hadi watu wamepatiwa kazi na mabet zingine walikuwanga wameenda huko kufanya vitu za ufala. Mimi niko like, what you guys manze, you guys are serious? Mmeenda huko kufanya vitu za ufedule ufedule. Maselebu yani hadi wamepatiwa contract sawa na maplatform zingine. Hawajui Baha yani mjua ni mtu hata afikiri watu. Anafaa kujua huyu mtu anafanya na ile bet, huyu mtu anafanya na ile bet, huyu mtu anafanya na ile bet, huyu mtu anafanya ile bet, siwezi muita. Lakini yeye hiyo hakuwa anajali. Hakuwa anajali. Ujue huyu ni mtu mselfish aje, anahitaji wale watu, anajua wako kwa bet ingine na Baha anajua anaitia watu bet. Na hao watu wako na contract na bet ingine. Nyinyi mko na Oga Obinna, naambia Oga Obinna anakuanga na akili saa ingi, saa hapana, siwezi sema hivyo. Oga Obinna anasema ni kitu kwa tumbo yake ilimwambia. Akienda choo alisema tu kitu ilimwambia, I had my stomach and I couldn't go. Ni vile hizo vitu hawezi sema on camera. Lakini naona yeye alijitoa, lakini hao watu wengine wote walienda tu, walienda kama mafala. Blunder.